Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Pastor Fredrick Jacob Oyona, nimeokoka na mpenda Yesu. Na siku ya leo natamani nishirikishane na wewe kitu kidogo sana na kizuri sana kuhusu wokovu. Wokovu ni nini? Wokovu ni uamuzi thabiti na wa hiari wa kubadili nia na mwelekeo mzima juu ya dhambi na kuipa dhambi kisogo kwa kusudi la kupatana na Mungu. Nitarudia. Wokovu ni uamuzi thabiti na wa hiari wa kubadili nia na mwelekeo mzima juu ya dhambi na kuipa dhambi kisogo kwa kusudi la kupatana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, Biblia inasema, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe usiyetubu ama usiyekuwa na wokovu, tambua ya kwamba uko kwenye mateso ama upo kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuja kwa Yesu atakuondolea shida zote, ataondoa matatizo yote ulionayo, atakupumzisha. Yesu amesema atakupumzisha. Yaani utapata burudiko, utapata amani moyoni, utapata furaha moyoni katika maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiendelea kuichekea dhambi itakuumiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo njoo kwa Yesu siku ya leo ili aweze kukupumzisha. Yesu amesema atakupa burudiko moyoni, atakupa furaha na amani na upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakupa vyote vile ambavyo unahitaji. Lakini tukienda kitabu cha waraka wa Yakobo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 15, Biblia inasema, tuanze mstari wa 14. Biblia inasema kila mmoja hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Wewe dhambi sio kwamba unasema fulani ndo kanisababishia kutenda dhambi, ila tamaa zako ndo zinafanya wewe utende dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mstari wa 15 Biblia inasema, alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa iko hivi, kabla dhambi hujaitenda kuna kitu kinaitwa tamaa. Ulitamani kwanza kisha ndo ukatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema hiyo dhambi mwisho wake ni mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe tenda hiyo dhambi, lakini tambua ya kwamba mwisho wa hiyo dhambi yako ni kifo.